Tuelekee sasa katika kaunti ya Nakuru ambapo Evans Asiba anafuatilia taarifa kuhusu mkutano wa walimu wa shule za chekechea pamoja na wadau katika ama kutoka serikali.
Shukran sana Mashirima na Rashid. Tukiwa Nakuru tunapata kwa njia sawa hapa tuliko ni walimu tu wa shule za chekechea wote wakiwa katika kongamano la hapa Nakuru kuzungumzia mambo tofauti tofauti yale wanayoona kwamba yanawafinya kwa njia moja au nyingine, na tulionao hapa vile mnavyoona ni baadhi tu ya walimu ambao wamehudhuria warsha hii, na moja kwa moja tunajiunga na yule mwenyekiti wa kile chama chao cha kutetea maslahi yao aweze kutuambia tu pengine ni mambo yapi wanatarajia katika mkutano huu wa leo, na ambao mkutano ambao tunajua kwamba utashirikisha wale washikadau katika sekta hii ya elimu wakiwemo zile serikali za majimbo pamoja na mwajiri wao TSA na wale wahusika wengine. Na moja kwa moja tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine mkutano huu una manufaa gani kwenu nyinyi ka walimu wa chekechea?
Asante sana. Mkutano huu wa leo una manufaa kubwa sana kwa walimu wa chekechea. Kwanza leo tutakuwa na wageni watakao tuongelesha kuhusu mambo ya bill ya walimu ya ECD na pamoja na scheme of service yenye imechelewa sana na haijakuwa implemented. Sasa tumefurahi sana kwani baadhi ya wageni wenye waliakilishwa tunaona TSC wamekuja na wengine pia wanaingia, wengine pia wako ndani ya ukumbi. Walimu wamekuja kutoka mahali tofauti tofauti. Tunataka tuongeleshwe kuhusu mambo ya scheme of service. Tena tungependa kama walimu tuongee kuhusu changamoto yenye tunapitia kwa kila kaunti: kuchelewa kwa mshahara, kuachishwa kazi, wengine pia hawajaajiriwa tangu devolution tangu 2013. Sasa leo tuko na matumaini kwamba walimu wamekuja, wageni waalikwa wamekuja, wengine wako njiani wametupigia simu. Tuko na matarajio mengi sana.
Na pengine hebu tuambie hapa awali, katika zile mazungumzo yetu uliweza kusema kwamba kuna baadhi ya zile kaunti ambao mnafikiria kwamba wana ile hali hawajaweza kuajiri walimu tangu kitambo, na hata pia hali ya malipo pia ikawa ni gavana anaamua pengine ni kiwango kipi atapatiana yule mwalimu. Unafikiria ni lipi lifanywe, ukiweza kusema kwamba pia kuna ile hali ombi la kwamba mnaweze kurejesha katika ile tume ya kuajiri walimu?
Nilisema hivyo na ni kweli, unapata walimu tofauti tofauti wanapewa mshahara ama wanalipwa mshahara kulingana na vile mwajiri wao anataka. Kwa mfano, unapata Homa Bay wanalipwa mshahara tofauti na walimu wa Kisumu ama Kajiado ama Bungoma. Sasa ombi letu kuu ni kwamba ikiwezekana, kama au magavana wanaona hawawezi kulipa hao walimu mshahara, tupelekwe kwa Teachers Service Commission TSC, na hiyo inawezekana tukichallenge ile ruling ya court ama kupitia referendum ama kupitia National Assembly, simple majority can just wanaweza pitisha hiyo maneno alafu tusaidiwe, kwa sababu naona bili ya walimu ya chekechea imekaa tangia mwaka wa 2014 hadi juzi tuliongea, tulipiga kelele, wakairudisha kwenye bunge la Seneti. Alafu unaona kitambo hiyo bili ilikuwa imekaa tu kwa Attorney General hadi tulipopiga kelele ndio ikaondolewa. Sasa tunaelewa kwamba kumbe serikali walimu wakipiga kelele ama wafanyikazi wakipiga kelele ndio wanafanya action, ndio wanaelewa. Sasa tumekuja hapa Nakuru kuwakumbusha kwamba tunahitaji scheme of service ya walimu wa chekechea. Tena tunataka walimu wapate hiyo bill, the bill to be implemented as soon as yesterday. Tulikuwa na senator wa Bomet Bwana Christopher, Mheshimiwa Christopher Langat, alituhakikisha kwamba by December itakuwa tayari. Sasa tunataka ikiwezekana tena tume ya kuajiri walimu Teacher Service Commission watuchukue ili tujulikane kama walimu, sio caregivers, sio caregivers, tujulikane, tutambulishwe kama walimu, Kwa sababu tulikuwa trained kwa teachers training colleges. Hatukuenda maternity training colleges, we went to teachers training colleges. Sasa tunataka serikali isikie, na nimefurahi TSC imeingia. Tutaona kwa sababu TSC imeruhusiwa tu kufanya registration ya walimu, kupeana TSC number. Tunataka tujue baada ya kuregister walimu wa ECD, what next? Post registration exercise ya TSC. Tunataka TSC chukua walimu wote tuende huko, tutoke kwa hii mateso. Walimu wanakaa kwa Homa Bay sasa hii sijui ni miezi 3, sijui miezi ngapi? Miezi 2. Hakuna mshahara. Sijui walisikia wanakuja kwa hii mkutano wakakatazwa mshahara ama nini. Nyamira, kuna mwenzetu kutoka Nyamira. Walikaa kwa 9 months, miezi 9 bila mshahara. Kuna mmoja wetu alifukuzwa na mzee wake. Mzee alisema hawezi ishi na mwanamke mwenye anateseka.
Na pengine tuambie, unafikiria kwa kiwango chochote hii, niseme kwamba kikundi chenu mmeweza kuongea na wale wa mwajiri wenu ambaye ni county governments, ni lipi waliweza kuambia pengine kutokana na mazungumzo kama mmekuwa nayo hapa awali?
Mimi mwenyewe tulikuwa na mkutano tarehe 12 mwezi wa Julai KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, na niliongea na mwenyekiti wa Council of Governors Committee ya Education, Governor wa Kericho Bwana Chepkwony. Aliniongelesha mimi binafsi akasema, mwalimu, mkitaka hao walimu wote wa chekechea waende kwenye TSC itakuwa through referendum. Na yeye hakujua referendum itakuja. Sasa tunasikia referendum inatajwa tajwa. Tunaomba tena tuna wasi washikadau watusaidie kusukuma hii maneno pamoja na KNUT ili tusukume hii maneno, walimu wasaidiwe tuende TSC. Yes.
Mashirima na Rashid, vile mlivyosikia, hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanajadiliwa katika kongamano hili, na si hapa hivi tutahakikisha kwamba tumeweza kufuatilia kiundani kujua ni lipi linalojiri kutokana na mkutano huu na kumjuza mtazamaji wetu kutoka jimbo la Nakuru na kurudisha kwako studio. Langu jina ni Evans Asiba.
Naam, asante sana Evans Asiba. Mwalimu huyu amenifurahisha hapo, amesema pia wao walienda katika vyuo vya walimu, si vyuo vya maternity.
Lakini walizaliwa huko kwanza kabla kuweza kutimiza ndoto za ualimu.